Assalamu alaikum, karibuni Juhys Kitchen. Leo nitawafundisha jinsi ya kutengeneza Thai pineapple fried rice. Kama mnavyoona ni mtamu sana na pia rahisi kutengeneza. Ukiangalia hii video mpaka mwisho na wewe utaweza kutengeneza sawa sawa kama hivyo au pia zaidi. Kwa mahitaji nimetumia vikombe viwili vya wali ambao ulishapikwa. Alafu natumia na kuku aliyokatwakatwa robo, mayai matatu, kitunguu kimoja kikubwa kilichokatwakatwa, thomo iliyopondwa kijiko kimoja, tangawizi iliyopondwa kijiko kimoja, kikombe kimoja cha mixed veggies na pia kitunguu cha kijani kilichokatwakatwa. Na pia nitatumia hii soy sauce na pia pineapple, nanasi, the master, ambayo tutalikatakata baadaye. Tutaonyesha ni vipi. Sasa hivi tutachukua vijiko viwili vya soy sauce na tutaweka kwenye bakuli kama hivyo, na tutaongezea kijiko kimoja kikubwa cha sukari na utachanganya vizuri. Sasa hivi naweka hii cayenne pepper kama kijiko tena kimoja na utaendelea kuchanganya na utaweka pembeni. Sasa hivi tutakata nanasi letu kama hivyo na tutalikata rectangle, alafu tutakata tena vidogo vidogo kama hivyo. Alafu tutachukua kijiko na tutaanza kutoa nanasi letu na utaweka pembeni. Tutatoa ule weusi ambao ulikuwepo hapo kwenye nanasi kama hivyo. Na baada tushamaliza kutoa, tutaliosha ule weusi kama hivyo na wote tumeutoa sasa hivi. Tutaendelea kutoa nanasi letu mpaka liwe halina nanasi tena ndani kama hivyo. Na utaendelea na process hii, utarejelea kwa ule upande wa pili. Alafu tutaanza kukatakata tena vidogo vidogo ile mananasi yetu ambayo tumetoa makubwa makubwa kama hivyo. Sasa hivi tutaanza kupika wali wetu. Tutachukua mafuta kiasi na yale mayai matatu, nimeweka chumvi na pilipili manga na utalikaranga kama hivyo. Na utafanya scramble egg na usilikaushe sana. Okay, na utalitoa. Alafu sasa hivi naweka kijiko kimoja kikubwa cha sesame oil. Alafu naongezea vile vitunguu vyetu na tutavipika mpaka vilainike. Alafu sasa hivi namweka ule kuku, kijiko kimoja cha pilipili manga na kijiko kimoja cha chumvi. Na utampika kuku wetu mpaka aive. Baada ya kuku wetu ushaiva, tunaweka zile mixed veggies Kama hivyo, na utakoroga vizuri mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Alafu sasa hivi naweka kama robo kikombe hivi cha maji ili niweze kuivisha zile veggies zetu kiasi tu, na utawacha mpaka maji yakauke. Kama hivyo unavyoona maji yetu yashakauka, utaweka yale mananasi yako ulokatakata na vile vitunguu vya kijani na utakoroga vizuri. Na sasa hivi utaongezea ule wali wako, utaendelea tena kukoroga vizuri mpaka kila kitu kishikane vizuri. Alafu sasa hivi naweka ile soy sauce yetu na mayai yetu yale tulipika awali. Utaendelea tena kuchanganya mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Na sasa hivi nitanyunyizia njugu. Kama unapenda unaweka, kama haupendi usiweke, sio lazima. Au unaweza ukaweka korosho, anything unachopenda mwenyewe. Na sasa hivi wali wetu upo tayari, na nitaupakulia ndani ya ile ile nanasi ambalo tulikata kama hivyo. Kama umependa hii video naomba ulike ili nipate kujua. Usisahau kusubscribe na kubonyeza hiyo kengele iliyopo pembeni ili usipitwe na video yote nitakayopost baadaye. Na kama una swali yoyote naomba uache hapo kwenye comment section below, na pia ushare hii video na wenzako na wapate kujifunza. Kama unavyoona, yummy. Bila afya na maasalama.